Polisi wamepashwa ujumbe na wananchi kuhusu eneo fiche ambalo limekuwa likitumika kama chambo cha wasioelewa mafuta safi na ambayo ni ghushi. Wakazi wa kijiji cha Kangoki, kaunti ndogo ya Thika, wamehofishwa na uwepo wa biashara isiyoeleweka ambayo baadaye ilitambulika kama biashara ghushi ya mafuta.
Nataka kuthibitisha ya kwamba officers yetu walikuwa patrol area ya Kangoki huko dump site. Alafu wakapaswa pale kwamba iko nyumba moja hapo inaonekana magari ikiingia na kutoka. Ofisa yetu wakatembea pale, alafu wakati walifika wakaenda wakakuta kwamba iko kiwanda imewekwa hapo ambaye inatengeneza oil, na hiyo oil wakati waliangalia wakakuta sio ile oil halali. Hii ni oil ambayo tunaweka kwa magari wakati inafanywa service na pia wakati oil inapungua kwa gari.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kiambu Cornelius Kioi amesema washukiwa walikuwa wakitumia majina ya kampuni mbili kubwa zinazohusika na uuzaji wa mafuta.
Ukiangalia hapa tuko na oil ya company ya Total, tuko na oil ya company ya Shell, na mkiangalia yote ni ile counterfeit. Ukiangalia hizo sticker zote unaona zote ni fake. Na pia ukiangalia makatoni wana repackage. Yote ni fake.
Kioi amewapongeza polisi kwa kazi nzuri ambayo wamekuwa wakiifanya ili kuondoa biashara ghushi katika kaunti ya Kiambu. Kioi amewaomba Wakenya kuwa makini na wanabiashara waovu ambao nia yao ni kuvuruga uchumi wa nchi.
Kitu ya kwanza ningetaka kushukuru officers wetu kwa ile kazi nzuri wamefanya, na niwasihi pia waendelee na moyo huyo huyo mpaka tuhakikishe kwamba hii makosa kama hii itendeki hapa tena. Na pia ni si wananchi wakati wananunua hizi oil, sababu ndio mingi zimejaa kwa hizi vioski ziko hapa, wahakikishe ya kwamba wananunua ile oil halali kwa zile duka ambayo ni halali na pia kwa petrol stations. Mkiangalia yote sasa ni fake, na kuweka kwa gari, hata kama ni gari umefanyia service, saa hiyo hiyo gari inaanza kutoa moshi na saa ingine inafanya hata ile engine inanoka.
Akikashifu biashara hiyo, Kioi amesema washukiwa wamefanikiwa kutoweka ila polisi wanawasaka.
Wanaweka stika, alafu kwa hiyo stika wanatumia hii muhuri sasa ndio wanapiga kwa, I mean wanaipandika kwa kila container. Hii inaonyesha expiry date, lakini hata hii muhuri si ile halali. Tumehusisha watu wa Total Kenya, I mean Kenya na pia watu wa Shell, na wamethibitisha kwamba hizi za kampuni zao, hizi ni zile za kujitengenezea. Okay, tunamtafuta, tunaendelea na uchunguzi, tumemjua na tutamkamata. Na pia kulingana na ile information tuko naye, hii kiwanda sio moja, iko ingine, na yote tutakamata.
Vile vile wananchi wameomba kuendelea kuwa makini na mazingira yao ili kubaini uovu wowote.